Kwanza tumepata faida ya kuongeza ujuzi wetu. Mambo tuliyaona makubwa, mazuri na ya maendeleo, na tungependa kwanza kabisa kutoa shukurani zetu na zangu mie zaidi kwa kuwa ni mkongwe wenu hapa. Nakushukuruni sana kupata nafasi hii kwenda kuona kwa macho yangu maendeleo makubwa yanayofanyika katika nchi yetu. Kwa hilo sina budi kukushukuruni sana na kushukuruni sana kwa ukarimu wenu kwamba hayo mambo mazuri yanayotokea katika nchi yetu na sisi mnatushirikisha, mnatuonyesha, isio tusikie tu kwa nje nje. Pili, tunamshukuru muasisi wa kazi hii, naye hapana isipokuwa Mheshimiwa Rais marehemu aliyepita. Tunamshukuru sana kwa kwanza kwa fikira njema. Kila jambo linaanza na fikira, kwamba yeye kabuni mradi huu, kafanya kazi nzuri. Na awamu ya sita ambayo mama yetu ameanza vizuri sana kuendeleza hayo waliokuwa wakiyafanya yeye na mwenziwe katika awamu ya tano. Tumefurahi sana na tunamwombea mama aendelee na shughuli zetu hizi, aendelee pale walipopaacha yeye na mwenziwe. Leo tumesikia mengi hayo, mojawapo ni kwamba mmepewa fedha za kuendeleza mchezo huu, nini shughuli hii ili isichelewe, iendelee kama ilivyokusudiwa toke hapo awali. Kwa hivyo tunakushukuruni sisi, tunakushukuruni nyinyi kwa kutualika, tunakushukuruni nyinyi kwa kuendeleza kwa vitendo hii shughuli hii, na pia tunakushukuruni nyinyi mawaziri mwahusika pamoja na watendaji wenu. Vijana wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kwa kuchangamka, inaonyesha dhahiri wamefurahi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kukushukuruni nyinyi mawaziri, watendaji na wasaidizi wenu na watendaji wenu, na vile vile tunamshukuru kama tulivyoanzia nani muasisi wa haya marehemu pamoja na mwenzake Mama Samia. Leo tunakwenda kulala vizuri, sababu kila jambo lina gharama yake. Sisi wazee tumeona mengi hivi leo, na mtinyo huu tuliopata utatupa usingizi mzuri hii leo, usingizi wenye maana, usingizi uliotupa nafasi ya kuona makubwa, ya kuona mengi, na vile vile kujitosheleza